Juhudi zako, utafutaji wako, kuhangaika kwako. Umeelewa? Baba yangu mimi alikuwa ni mkulima na mvuvi, alikadhalika mama yangu. Na ukiangalia Watanzania wengi, viongozi walio wengi na wasio viongozi, wenye fedha walio wengi na wasio na fedha, wametokea familia za kawaida. Unazaliwa na baba maskini, unazaliwa na mama maskini. Mama anajitahidi kusomesha, anakuhangaikia, anahangaika huku na kule, anadhalilika, anauza mandazi, anauza miogo, vitumbua, ili mtoto wake ufanikiwe. Umemaliza chuo kikuu kwa kuuza mandazi na mihogo. Unalala ndani. Alafu baadaye unasema ugumu wa maisha. Dangote, sio sawa. Unapozaliwa tu, ukizaliwa tu, ujue kwamba unakwenda kukutana na ugumu wa maisha. Unapozaliwa unajua kwamba kuna maisha. Maisha tunayajua baada tu ya kufikisha miaka 18 ndio unaanza kujua, oho, kumbe kuna maisha bwana. Uwe jinsia ya kike, uwe jinsia ya kiume. Kwa hiyo maisha inategemea na wewe mwenyewe utakavyoyatengeneza, utakavyopambana nayo. Hauwezi kuniambia kwamba CCM itakosa kura kwa sababu ya ugumu wa maisha. Ni sera, utaratibu, namna ya kuwashawishi wananchi wakupigie kura. Ukiamka asubuhi ukaenda kutafuta mipango ya kufanya kazi, whether ni kibarua, whether ni kazini kwako, whether unaenda kwa rafiki yako kutafuta mipango ya kutafuta pesa, unaishi bro. Kubwa ni kutojihusisha na wizi na biashara haramu basi. Na mimi kama mwanaharakati huru, kama mzazi, kama baba, siwezi kushawishi kijana aingie kwenye biashara haramu. Fanya kazi zako halali tu, ndio jambo la msingi. Kwa hiyo mimi ninachofikiria ni kwamba CCM huwezi kusema kwamba eti ugumu wa maisha wana CCM wataipigia Chadema kura kwa sababu ya Tundu Lissu. Dangote. Yaani kwa sababu ya Tundu Lissu na John Heche watu wa CCM waipigie Chadema kura.
Pengine ndio wanaweza wakawa na ushawishi mkubwa kuliko wagombea wa CCM waliopo hivi sasa.
Unaamini kwamba Mheshimiwa Rais Samia na Dr. Nchimbi hawana ushawishi? Ndio imani yako hiyo? Unamjua Dr. Emmanuel Nchimbi? Lakini katika historia yako Dangote, uliwahi kumsikia mtu anaitwa Emmanuel Nchimbi?
Namjua.
Unajua historia yake kwamba hana ushawishi kwa wananchi na John Heche ndio mwenye ushawishi na Tundu Lissu? Hapana, hapana bana, hapana, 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 sio kweli. Unajua nyinyi mmeangalia Tundu Lissu alivyoteka dunia na nchi. Sasa hivi kuna mtu anazungumzia Tundu Lissu tena? Watanzania ndivyo walivyo bro. Ni mambo ya mpito tu. Wamemzungumzia Tundu Lissu, aliteka nchi kwa wakati huo ndani na watu wameshasahau. Watu wameshasahau. Mimi kitu ambacho nimefurahi tu ni kwamba Watanzania sasa wanaanza kuwapuuza wasanii. Hicho nimekipenda. Wamegundua wasanii ndio watu wanaowafanya warudi nyuma. Kwa sababu haiwezekani wewe una entertain mapenzi tu, yani eti wasanii wa Tanzania ni watu wa mapenzi tu. Na kwa sababu wana entertain mapenzi wanakuwa ni maarufu. Yaani mtu anakuwa maarufu kwa sababu ya mambo ya ujinga. Unakuwa maarufu kwa kuvaa uchi. Unakuwa maarufu kwa kuimba nyimbo za uchi. Unakuwa maarufu kwa sababu ya kuongea mambo ya kipumbavu. Eti ndio umaarufu huo. Alafu wanakuentertain, wanakuweka karibu na wewe. Unaweka karibu mtu ambaye ana entertain mambo ya kujiuza na mambo ya mabiashara haramu na mambo ya hovyo hovyo. Kwa hiyo Watanzania wameanza kujitambua. Nafurahi kwa hilo. Naamini Mheshimiwa Rais Samia atashinda huu uchaguzi huu wa mwaka huu kwa kishindo sana.